Mzee Benjamin William Mkapa, una mambo mengi ya kukumbukwa, lakini Tanzania tutakukumbuka zaidi kwa namna ulivyoongoza taifa kwa kufuata sera yako ya uwazi na ukweli. Mbali na kuwa leo Julai 24 mwaka 2020 umelala katika usingizi wa milele, lakini Mzee Mkapa, historia itaendelea kukukumbuka kuwa rais wa kwanza kuingia madarakani baada ya kufanyika kwa uchaguzi uliohusisha vyama vingi mwaka 1995. Kwa wakati ule, Watanzania wengi tulidhani tusingeweza kumudu mfumo huo mpya na pengine tukihofia yasije kutupata yaliyowapata wenzetu kwenye mataifa mengine walioamua kufuata mfumo huo wa vyama vingi. Lakini wewe ulisimama imara na kutengeneza misingi bora ambayo miaka 25 sasa ndani ya mfumo wa vyama vingi bado taifa lina umoja. Wakati leo hii ikiwa umevuta pumzi yako ya mwisho, ni wazi kila mmoja atakubali kuwa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa sahihi kukupendekeza wewe kuwa rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Julai 24 mwaka 2020, majira ya saa 6 usiku, wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Magufuli anautangazia umma kuhusu kifo chako, huku sura yake ikionyesha kuwa na majonzi na simanzi ya hali ya juu, taifa lilizizima, na licha ya kuwa ilikuwa ni usiku, lakini giza liliongezeka maradufu na ukimya ukatamalaki zaidi.
Kwa masikitiko makubwa tumepata msiba mkubwa. Mzee wetu Mzee Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu, amefariki. Amefariki kwenye hospitali Dar es Salaam ambako alikuwa amelazwa.
Wakati unaumaliza mwendo wako Mzee Mkapa hapa duniani na Mwenyezi Mungu kukuita kwake, ni wazi yapo mengi unajivunia, ikiwemo kuwaibua na kuwalea viongozi mbalimbali ambao leo hii wanatuongoza vyema hapa Tanzania. Hata wao hawajaacha kujivunia malezi yako na namna ulivyowaamini.
Nilimwendea Mzee Mkapa kumweleza dhamira yangu ya kutaka kujihuzuru. Nakumbuka siku hiyo aliniangalia kwa jicho la baba na mwana akinihurumia. La pili pia kunipa ujasiri, na baada ya dakika chache akaniambia, na nukuu, "John, kafanye kazi, kamtangulize Mungu." Baada ya hapo nikapewa ulinzi, nikaendelea kuchapa kazi. Katika tukio hili nilimwona Mzee Mkapa kuwa ni mtu anayekupa matumaini hata kama wewe mwenyewe umekata tamaa.
Mheshimiwa Mkapa, nikiwa kijana mwenye umri wa miaka 33, mbunge wa Mkuranga, aliniteua kuwa naibu waziri wa afya, na hapo ndipo safari yangu ya kisiasa ilipoanza. Mheshimiwa Mkapa, sikupata nafasi ya kukushukuru hadharani kama hivi, kwa hivyo ninaomba leo nitumie fursa hii kukushukuru kwa dhati kwa kuniteua na kunianzishia safari yangu ya kisiasa.
Mzee Mkapa, kwenye utawala wako mfumuko wa bei uliweza kuudhibiti vyema kwa kiwango kikubwa mno, mpaka unaondoka madarakani soda ilikuwa ikiuzwa shilingi 300. Mzee Benjamin Mkapa, ulikuwa muungwana kweli kweli. Nakumbuka wakati unazindua kitabu chako cha My Life My Purpose, ulieleza wazi maeneo ulioteleza wakati wa uongozi wako na hukusita kuomba radhi kwa wale ambao kwa namna moja ama nyingine walikwazika kwa maamuzi yako.
Mara nyingi unajaribu kuangalia uwiano bora wa vipaumbele kulingana na taarifa unazokuwa umepewa kwa wakati ule, ambazo si wananchi wengi wanakuwa nazo. Lakini kama binadamu, wakati mwingine tunafanya makosa. Hivyo basi, vitabu kama hivi vinasaidia kuelezea kwa nini ulifikia maamuzi uliofikia, ili viongozi wa sasa na wale watarajiwa waweze kujifunza navyo. Wengi mliopo hapa ni viongozi wa sasa au watarajiwa.
Hivyo ni imani yangu kuwa mtakapokuwa mnasoma kitabu changu, haiyumkini utagundua changamoto ambazo zinafanana kabisa na changamoto mnazokumbana nazo kwenye kutekeleza majukumu yenu.
Mzee Mkapa, ulikuwa unaamini kiongozi imara anajengwa na matukio yote hasi na chanya katika uongozi wake.
Baadhi ya matukio lazima nikiri yalikuwa ni magumu kuyahadithia na kuyaweka kwenye maandishi, lakini sikutaka kuyaacha kwa kuwa naamini kiongozi wa kweli huwa anajengwa na matukio yote hasi na chanya kwenye maisha yake binafsi na hata kwenye maisha yake kama kiongozi wa umma.
Nakumbuka wakati uliposimamisha msafara wako baada ya kuona mkulima mmoja kwenye nyumba yake ameweka bango lenye maandishi, mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe. Uliamua kumuuliza sababu za kuweka ujumbe ule. Mkulima yule alijibu kuwa ameelewa sera zako za kuhimiza kujitegemea. Baada ya hapo ukaingiza mkono mfukoni na kumpa kiasi fulani cha fedha kama motisha.
Kujitegemea ni muhimu sana kwa heshima yetu kama watu na pia kama nchi. Fikra za kutegemea watu wengine waje kutuletea maendeleo sisi ni fikra mbovu na potofu, na ni lazima tujenge utamaduni wa kukusanya nguvu na juhudi zetu kwenye kujiletea maendeleo yetu, kwani msemo unasema true development is self development.
Mzee Mkapa, nakumbuka ulivyokuwa ukiwasisitiza vijana wasomi kujiajiri na sio tu kukaa kusubiria ajira serikalini. Kiukweli kwa hilo walikuelewa.
Hii haimaanishi kwamba tusiombe au tusithamini misaada, la hasha, ila misaada iombwe kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye juhudi ambazo tumezianza wenyewe.
Nenda salama Mzee Benjamin William Mkapa. Umepigana vita vilivyo vizuri, mwendo umeumaliza, imani umeilinda. Pumzika kwa amani mzee wa uwazi na ukweli. Pumzika Rais Benjamin William Mkapa.
Yako mengi mzee Mkapa amefanya na wengi mnaweza kusimulia, lakini moja lingine ambalo nalikumbuka ni kwamba mzee Mkapa akifurahia jambo huwa hafichi furaha yake, na hata akichukia hafichi chuki yake. Nafikiri hii ndiyo maana ya ukweli na uwazi alionao.